Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo majira saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kushinda bao 1-0, bao ambalo limeweza kuleta utata mkubwa sana. Ukiangalia bao la klabu ya soka ya Simba liliweza kupatikana dakika ya 82 kupitia kwa Clatous Chota Chama, lakini kabla ya Chama kushinda, ifahamike mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho aliweza kupiga shuti kali na mpira ukamgonga beki kwenye tobo lake, beki wa kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Lakini mchezaji Meddie Kagere alikuwa katika eneo la kuotea na kwenda kucheza mpira huo akaurudisha, kisha Mugalu kupress kwa golikipa na kumgonga katika magoti na ukarudi kwa Clatous Chota Chama, the Triple C mwamba Lusaka. Kwa utulivu aliokuwa nao, basi Clatous Chota Chama akaweza kuupachika mpira ule wavuni. Lakini kwa upande mwingine katika mchezo huo tumeweza kushuhudia watu wengi wakisema lilikuwa goli kutokana na jinsi ambavyo dhamira ya mchezaji ule wa Mbeya Kwanza ilikuwa ni kuucheza ule mpira. Kwa hiyo kwa upande mwingine kama alishindwa kuucheza basi aliweza kuua ile offside na ndio pale Meddie Kagere alipoenda kuucheza. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kupitia kwa wachambuzi wengine wameweza kusema kwamba mpira ule ulimgonga tu mchezaji, hakudhamiria kuucheza. Kwa hiyo kwa upande mwingine ile ilistahili kuwa offside. Mambo ni mengi, muda ni mchache, tusubirie kipenga cha mwisho. Lakini Simba ndio hivyo, mnyama ameweza kuunguruma kuondoka na alama 3 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Mara baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kumshuhudia afisa mabari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Ahmed Ally kwa upande wake ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba na kusema kwamba tumeshinda tena, huu ukiwa ni mchezo wa pili Simba kuondoka na alama 3 katika dimba la Mkapa, ambapo mchezo mwingine walicheza dhidi ya Tanzania Prisons na kufanikiwa kuondoka na alama 3. Na huu ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC ambao wamefanikiwa kuondoka na alama dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Kwa upande mwingine kupitia kwa meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ameweza kusema kwamba tumeshinda tena, akifurahia ushindi huu. Lakini kupitia kwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Haji Sunday Manara kwa upande wake amekuwa na maoni tofauti kuhusiana na waamuzi ambao wameweza kuchezesha mchezo huu. Kwa upande wake anasema hivi, huu ni ukatili, akimaanisha kwamba goli ambalo wameshinda Simba dhidi ya Mbeya Kwanza ni goli la kikatili sana. Hapana, kumbe nini? Maisha tu, akimaanisha kwamba mwamuzi msaidizi umesimama katika right position, akimaanisha kwamba mshika kibendera namba moja wa kikosi cha namba moja katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya Kwanza alikuwa kasimama katika eneo sahihi la kuweza kuiona ile kama ni offside ama si offside. Lakini kwa upande mwingine maana anaendelea kusema hivi ya kuona tukio la offside na onside, yani kuweza kuliona ile tukio la offside ama sio tukio la onside. Lakini kwa upande mwingine Manara anasema hivi akaamua kufanya unyambisi, yani yule mwamuzi akaamua kufanya unyambisi na kuipendelea klabu ya soka ya Simba kuondoka na alama dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Vile vile Manara anaendelea kusema hivi, okay, nyie binadamu mnapitiwa sio, akimaanisha kwamba wao ni binadamu labda wanapitiwa kuto kuyatambua yale makosa ambayo yanachezeka uwanjani. Kwa hiyo kwa upande wa Manara maana yake ni kwamba waamuzi wanakuwa eneo sahihi kuyashuhudia yale matukio, lakini mwisho wa siku wanashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Bwana, iko ndicho alichosema Haji Sunday Manara kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kubebwa siku ya leo kwa mujibu wa Manara dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Je, Simba siku ya leo kabebwa? Asante kuwa nasi, bye bye.